Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an ila dars ra'i' jiddan al-yawm. Ndugu katika iman, karibu tena katika darsa yetu ya kujifunza Quran, kusoma pamoja na kuandika. Katika darsa iliyopita tulisoma alama ya pili katika alama tulizozielekeza. Tulisoma alama ya fatha, tukaelekeza kwamba inafanya kazi ya A. Pia tukasoma alama ya kisra, tulielekeza inafanya kazi ya E. Tulisoma kwa njia mbili, njia ya kawaida aba ta tha ja ha kha da dha ra za sa sha sa da ta dha a gha fa qa ka la ma na wa ha la aya. Tukasoma njia ya kutahajisha alifu fatha a b fatha b t fatha ta th fatha tha jim fatha ja he fatha ha khe fatha kha dal fatha da dhal fatha dha re fatha ra ze fatha za sin fatha sa shin fatha sha sad fatha sa dad fatha da t fatha ta dha fatha dha ain fatha a ghain fatha gha fa fatha fa qaf fatha qa kaf fatha ka lam fatha la mim fatha ma nun fatha na waw fatha wa he fatha ha lam alif lam fatha la la alif la hamza fatha a ye fatha ya. Tukasoma na kisra, tukasoma i b t th j h kh d th r z s sh s d t dh I g f q k l m N H W H la i y. Tukasoma njia ya pili ya kutahajisha alif kisra i b kisra b t kisra t th kisra th jim kisra ji he kisra hi khe kisra khi dal kisra di dhal kisra dhi re kisra ri ze kisra zi sin kisra si shin kisra shi sad kisra swi dad kisra dhi t kisra ti dhi kisra dhi ain kisra i ghain kisra ghi fa kisra fi qaf kisra qi kaf kisra ki lam kisra li mim kisra mi nun kisra ni waw kisra wi he kisra hi lam fatha la la alif la hamza kisra i ye kisra yi. Wassalam. Tukasema baada ya kumaliza njia hizi mbili, leo tutaandika sentensi, tutaandika maneno ya Kiarabu, kisha tutaunda hayo maneno kwa kupitia herufi zetu zile 30 na alama ya kisra. Ndiyo somo letu la leo hapa mbele. Na wakumbusha wanafunzi wote ambao mmekutia masomo yetu katikati, rejeeni kuanzia somo la kwanza, somo la pili mpaka mwisho wa masomo yetu. Huko nyuma ndiyo tumefundisha misingi, na msingi wa kwanza kuitambua herufi popote utakapoiona, na huko nyuma ndiyo tumeelekeza kuitambua herufi ikiwa mwanzo, ikiwa kati, ikiwa mwisho, pia kutambua namna ya kuiandika hiyo herufi. Hayo masomo ni ya nyuma, tusiwe wavivu, turejee masomo ya nyuma moja moja mpaka tufike mwisho wa masomo yetu. Kadhalika alama zetu zile fatha, kisra, dhamma, nimesema tunatakiwa tuzihifadhi mpaka uwe unaweza kuzisema haraka haraka. Fatha, kisra, dhamma, fathatain, kisratain, dhammatain, sekne, shadda, mad, shadda, fatha ya kuvuta, kisra ya kuvuta, dhamma ya kuvuta, alifu ya kuvuta, ye ya kuvuta, wau ya kuvuta, madda. Zile alama ziwe kichwani. Halafu hapa ndo tunaelekeza kazi ya zile alama, na leo tupo katika alama ya kisra, na leo tumeandika sentensi. Kwa kuwa nimeshakupa misingi ya herufi, nimeshakupa misingi ya ile alama, hapa leo wewe ndo utanifundisha mimi na mimi nitaitikia. Utanifundisha kwa njia ya bila ya kutahajisha na utanifundisha njia ya kutahajisha. Naam, bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nimekupa misingi ya herufi, nimekupa hizi alama kazi yake. Naam. Nikionesha wewe unatakiwa usome, halafu mimi Nitaitikia. Bibi, wifi, fisi, sisimizi, mimi, kibiriti, tikiti, fikiri, shiriki, kijiti, kijiji, kibiti, Kibisini. Kibisini ni kitongoji ambacho mimi hapa nimezaliwa. Nimezaliwa wilaya ya Mafia, mkoa wa Pwani, kijiji cha Marimbali, kitongoji kinaitwa Kibisini. Kibisini. Naam. Kiliniki. Kiliniki. Naam. Haya, sasa mimi nakufundisha, wewe ndo utaitikia. Bibi, wifi, fisi, sisimizi, mimi, kibiriti, tikiti, fikiri, shiriki, kijiti, kijiji, kibiti, Kibisini, kiliniki. Bibi, wifi, fisi, sisimizi, mimi, kibiriti, tikiti, fikiri, shiriki, kijiji, kibiti, Kibisini, kiliniki. Bibi, wifi, fisi, sisimizi, mimi, kibiriti, tikiti, fikiri, shiriki, kijiji, kibiti, Kibisini, kiliniki. Hiyo ni njia ya kwanza, njia ya kusoma bila ya kutahajisha. Ndio maana niliwaambia katika masomo ya nyuma, awalu shay, ahamu shay, jambo muhimu kabisa la kwanza kuitambua herufi. Yaani ikikushinda tu kuitambua herufi ndio kushashindwa kusoma.
Na ukaitambua herufi, tayari una uwezo mkubwa wa kuweza kusoma. Mfano hii hapa ikakushinda, tayari umekushashindwa kusoma, lakini ukijua hii kafu, ukaijua hii alama ni kisra, kazi yake ni i, ushaweza hapa patakuwa ki. Unaijua hii hapo, umeitambua b, hii alama ni kisra, ki b, riti ni sahlu sana, nyepesi sana kabisa ukijua herufi na ukijua hizi alama. Kwa hiyo tumemaliza njia ya kwanza ya kusoma bila ya kutahajisha, na sasa hivi tunaenda katika njia ya pili kutahajisha neno kwa neno. Na bismillah. B kisra B B B kisra B B B waw kisra wi fe kisra fi wifi fe kisra fi sin kisra si fisi sin kisra si si sin kisra si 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 mim kisra mi si si mi ze kisra zi si si mi zi mim kisra mi mim kisra mi mimi kaf kisra ki ki be kisra bi kibi re kisra ri kibiri te kisra ti kibiriti te kisra ti inasomwa ti kaf kisra ki, unachanganya ti ki te kisra ti tikiti fe kisra fi inasomwa fi kaf kisra ki fi ki re kisra ri fikiri shin kisra shi shi re kisra ri shiri kaf kisra ki shiriki kaf kisra ki ki be afwan jim kisra ji kiji jim kisra ji kijiji kaf kisra ki ki be kisra bi kibi te kisra ti kibiti kaf kisra ki ki be kisra bi kibi sin kisra si kibisi nun kisra ni kibisini kaf kisra ki Ki, lam kisra li, kili, nun kisra ni, kilini, kaf kisra ki, kiliniki. Sasa unatakiwa ufanye mazoezi mpaka uwe unaweza kusoma kutahajisha kwa haraka haraka, na hayo utayaweza endapo utakuwa unafanya murajaa mara kwa mara, murajaa wa masomo ya nyuma, zile herufi zikae vizuri, hizi alama uzitamke. Mwanzo mwanzo kutamka hizi alama inakuwa ni ugumu kidogo, lakini unapofanya mara kwa mara ulimi wako unazoea kutamka hizi herufi za Kiarabu na hizi alama. Kwa hiyo badala ya kusoma b kisra b b b kisra b, ukiwa unapitia mara kwa mara, mwanzo mwanzo lazima utasoma taratibu taratibu, ila utakapojitahidi katika kufuatilia mara kwa mara utaweza kuzisoma hizi haraka haraka. Kwa hiyo hizi unatakiwa utajishe mpaka uwe unaweza kutajisha kwa haraka. Mfano b kisra b, sio b kisra b. Unatakiwa mwanzo mwanzo ndio uanze hivyo taratibu, ila baadaye unatakiwa uweze kuzitaja kwa pamoja: b kisra b b b kisra b b b, wau kisrawi wi, fe kisrafi wifi, fe kisrafi fi, sin kisrasi fisi. Hiyo itakuja baada ya kuwa wewe unafuatilia sana haya masomo, utaondokana na ile b kisra b b b kisra b b b. Hiyo hali itaondoka endapo utakuwa unafuatilia mara kwa mara, unafanya murajaa mara kwa mara. Na kwa hiyo tumesoma mara ya kwanza pole pole taratibu, sasa hivi tunasoma kidogo haraka haraka. B kisra b b b kisra b b b. Mbona wengine hamutamki? Lazima utamke. Unapotamka ndio ulimi unakuwa mwepesi. Na B kisra b b b kisra b b b, wau kisrawi wi, fe kisrafi wifi, fe kisrafi fi, sin kisrasi fisi, sin kisrasi si, sin kisrasi sisi, mim kisrami sisimi, ze kisrazi sisimizi, mim kisrami mi, mim kisrami mimi, kaf kisraki ki, be kisrabi kibi, re kisrari kibiri, te kisrati kibiriti, te kisrati ti, kaf kisraki tiki, te kisrati tikiti, fe kisrafi fi, kaf kisraki fiki, re kisrari fikiri, shin kisrashi shi, re kisrari shiri, kaf kisraki shiriki, kaf kisraki ki, jim kisraji kiji, jim kisraji kijiji, kaf kisraki ki, be kisrabi kibi, te kisrati kibiti, kaf kisraki ki, be kisrabi Kibi. Sin kisra si, kibisi. Nun kisra ni, kibisini. Kaf kisra ki, ki. Lam kisra li, kili. Nun kisra ni, kilini. Kaf kisra ki, kiliniki. Naam, sasa haraka haraka. B kisra bi, bi. B kisra bi, bi, bi. Waw kisra wi, wi. Fe kisra fi, wi, fi. Fe kisra fi, fi. Sin kisra si, fi, si. Sin kisra si, si. Sin kisra si, si, si. Mim kisra mi, si, si, mi. Ze kisra zi, si, si, mi, zi. Mim kisra mi, mi. Mim kisra mi, mi, mi. Kaf kisra ki, ki. Be kisra bi, kibi. Re kisra ri, kibiri. Te kisra ti, kibiriti. Te kisra ti, ti. Kaf kisra ki, tiki. Te kisra ti, tikiti. Fe kisra fi, fi. Kaf kisra ki, fiki. Re kisra ri, fikiri. Shin kisra shi, shi. Re kisra ri, shiri. Kaf kisra ki, shiriki. Kaf kisra ki, ki. Jim kisra ji, kiji. Jim kisra ji, kijiji. Kaf kisra ki, ki. Be kisra bi, kibi. Te kisra ti, kibiti. Kaf kisra ki, ki. Be kisra bi, kibi. Sin kisra si, kibisi. Nun kisra ni, kibisini. Kanuni hiyo. Kaf kisra ki, ki. Lam kisra li, kili. Nun kisra ni, kilini. Kaf kisra ki, kiliniki. Be kisra bi, bi. Be kisra bi, bi, bi. Waw kisra wi, wi. Fe kisra fi, wi, fi. Fe kisra fi, fi. Sin kisra si, fi, si. Sin kisra si, si. Sin kisra si, si, si. Mim kisra mi, si, si, mi. Ze kisra zi, si, si, mi, zi. Unapotajisha ya kwanza unaisoma sin kisra si, si, unaitaja kabisa. Unapotajisha ya pili sin kisra si, unazichanganya hizi mbili si, si. Unapotajisha ya tatu mim kisra mi, si, si, mi, unazichanganya tatu. Ze kisra zi, si, si, mi, zi. Kwa hiyo hata kama maneno yanaendelea, unatajisha ya kwanza, unaongeza ya pili, unachanganya, unaongeza ya tatu, unachanganya, unaongeza ya nne, unachanganya. Usije ukasema sin kisra si, sin kisra si, mim kisra mi, ze kisra zi, si, si, mi, zi. Unatajisha moja, unaisoma. Unatajisha ya pili, unazichanganya mbili. Unatajisha ya tatu, unazichanganya tatu. Unatajisha ya nne, unazichanganya zote nne na kuendelea. Sin kisra si, si. Sin kisra si, si, si. Mim kisra mi, si, si, mi. Ze kisra zi, si, si, mi, zi. Mim kisra mi, mim kisra mi, mi. Mim kisra mi, mi, mi. Kaf kisra ki, ki. Be kisra bi, kibi. Re kisra ri, kibiri. Te kisra ti, kibiriti. Te kisra ti, ti. Kaf kisra ki, Tiki, te kisra ti, tikiti. Fe kisra fi, fi. Kaf kisra ki, fiki. Re kisra ri, fikiri. Shin kisra shi, shi. Re kisra ri, shiri. Kaf kisra ki, shiriki. Kaf kisra ki, ki. Jim kisra ji, kiji. Jim kisra ji, kijiji. Kaf kisra ki, ki. Be kisra bi, kibi. Te kisra ti, kibiti. Kaf kisra ki, ki. Be kisra bi, kibi. Sin kisra si, kibisi. Nun kisra ni, kibisini. Kaf kisra ki, ki. Lam kisra li, kili. Nun kisra ni, kilini. Kaf kisra ki, kiliniki. Be kisra bi, bi. Be kisra bi, bibi. Waw kisra wi, wi. Fe kisra fi, wifi. Fe kisra fi, fi. Sin kisra si, fisi. Sin kisra si, si. Sin kisra si, sisi. Mim kisra mi, sisimi. Ze kisra zi, sisimizi. Mim kisra mi, mi. Mim kisra mi, mimi. Kaf kisra ki, ki. Be kisra bi, kibi. Re kisra ri, kibiri. Te kisra ti, kibiriti. Te kisra ti, ti. Kaf kisra ki, tiki. Te kisra ti, tikiti. Fe kisra fi, fi. Kaf kisra ki, fiki. Re kisra ri, fikiri. Shin kisra shi, shi. Re kisra ri, shiri. Kaf kisra ki, shiriki. Kaf kisra ki, ki. Jim kisra ji, kiji. Jim kisra ji, kijiji. Kaf kisra ki, ki. Be kisra bi, kibi. Te kisra ti, kibiti. Kaf kisra ki, ki. Be kisra bi, kibi. Sin kisra si, kibisi. Nun kisra ni, kibisini. Kaf kisra ki, ki. Lam kisra li, kili. Nun kisra ni, kilini. Kaf kisra ki, kiliniki. Naam, leo tunaishia hapa. Kadri unavyokuwa na jitihada ya kufuatilia haya masomo, ndiyo kidogo kidogo Allah subhanahu wa ta'ala anafungua katika ufahamu wako. Mwanzo lazima upate shida, lakini baadaye huko mbele Allah subhanahu atafungua ufahamu zako. Inaendana na jinsi gani wewe ulivyojitoa katika kujifunza. Wallahi alazim, yule ambaye amejitoa mzima mzima, ana nia haswa, anataka kufahamu, akarejea haya masomo, usiache somo moja kwenda la pili mpaka ulielewe. Wallahi alazim, utaweza, ukiandikiwa neno hapa utaweza kulisoma. Tutaendelea kuandika herufi zetu na kushusha zile alama moja moja. Tukizimaliza alama zote, tutaenda tena kutahajisha katika juzuu zile alifu fatha asji lam shadda fatha la alla be tutaenda kuzitajisha zote. Tutajisha sura kwa sura. Tukimaliza hapo, kile kitabu chetu cha Yassarna al-Quran tutaenda tena kutahajisha kule. Tukimaliza kutahajisha juzuu, tukimaliza kutahajisha kile kitabu, ndio moja kwa moja tutaingia sasa katika Quran, katika Suratul Fatiha. Nayo huko katika Quran tutasoma kwa njia mbili. Nitafundisha kwa njia ya kawaida kusoma bila ya kutahajisha, Na pia tutasoma pia njia ya kutahajisha neno kwa neno mpaka kwa uwezo wa Allah muelewe, na biidhnillah naamini mutaelewa kwa uwezo wa Allah na taufiki yake. Kwa hiyo leo tunaishia hapa. Somo linalofuata tunaichukua alama ya tatu, ile alama ya dhumma, tutaishusha katika herufi zetu zile 30 katika alif b mpaka ye, tutaishusha ile alama ya dhumma, tutasoma bila ya kutahajisha, halafu tutasoma kwa kutahajisha. Tukimaliza hapo, kupitia alama ya dhumma na kupitia herufi zetu 30 tutaandika sentensi, halafu tutazisoma sisi wenyewe. Tukimaliza hiyo dhumma, tukimaliza kumaliza sentensi, tutachukua sasa fatha, kisra, dhumma, tutachukua na herufi hizi 20 30, tutachanganya hizi alama tatu na herufi 30 kuunda sentensi za Kiarabu. Hapa nimeandika maneno ya Kiswahili kwa kupitia herufi za Kiarabu ili wewe mwanafunzi upate wepesi, lakini huko mbele hatua tutakazoendelea tutatumia maneno yenyewe ya Kiarabu ambayo yatakuwa yanatoka katika Qur'ani au yanatoka katika kaida zile za kujifunzia. Kwa hiyo tusikate tamaa, biidhnillah, kwa uwezo wa Allah na taufiki yake mutaelewa. Naam, kwa hiyo leo tunaishi hapa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakumullahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tukutane tena katika sehemu inayofuata, usikose.